Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa katika hadithi al-Qudsi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuumba, wafasiri wanatuambia fuko la uzazi, kuumbwa kile kinachoitwa Ar-Rahim, ambacho pia hufasiriwa panaposema Rahim maana yake ni ndugu wa karibu kwa nasabu au kwa ukwe. Baada ya kuumbwa fuko la uzazi, Mwenyezi Mungu anasema, tunaambiwa akasema, ana Rahman, kwamba mimi naitwa Rahman, wa hiya Rahim, na hii au hili linaitwa fuko la uzazi, kwa maana ya ule udugu wa ukaribu wa nasabu au wa ukwe, wanazuoni wanavyotuambia. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, man wasalaha wasaltu, mwenye kuunga udugu huu na mimi nitamuunga, kwa maana ya kupata kheri, kupata baraka, kupata maisha anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Waman qata'aha, na mwenye kukata, batatu, na mimi nitamkata, atakuwa mchache wa baraka na atakuwa ni mtu mwenye kuharibikiwa mambo yake. Maneno haya yanatuonyesha uzito wa kuunga udugu, uzito wa kuhakikisha udugu haukatiki na malipo makubwa yaliyo ndani yake. Kipindi hiki cha mwezi wa Shaaban ambayo tayari tumekwisha ukata nusu yake, tunapoelekea kwenye Ramadhani, wengi wetu huwa tunashughulika kufanya maandalizi ya namna ya kupokea na kuingia kwenye Ramadhani, ima kwa kutafuta likizo makazini, kujipanga kwenye hiki na kile. Hivyo basi, moja ya kitu muhimu sana tujipange nacho wakati tunaingia kwenye Ramadhani ni kuhakikisha tunaunga udugu. Inaanza karibu. Nyinyi ni tumbo moja, baba mmoja, lakini yako mambo mmefanyiana, hata mkikutana msikitini hamsalimiani, hamsemi. Nyinyi ni ndugu, inawezekana sio wa karibu hivyo, lakini bado ni ndugu. Kwa sababu hii au ile, hamsemi, hamzungumzi. Tusiingie katika Ramadhani kwenye hali hiyo. Tuingie kwenye Ramadhani katika namna iliyo nzuri ambayo anaieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, falyasil rahima, basi na aunge ndugu zake. Na kuunga udugu huku hakuna maana kuwa lazima na wao wawe wanataka, hapana. Wewe tekeleza wajibu wako ambao Mwenyezi Mungu anakutaka ufanye. Ndio maana tumeambiwa sil rahimak wa in qata'uk, unga udugu hata kama wale unaowaunga wewe wanakukata, ufanyi kwa ajili yao, unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata alipowasifu watu ambao si wema, miongoni mwa sifa zao akasema wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, wanakata yale mambo ambayo Mungu ameamrisha yaungwe, udugu. Kwa hivyo maandalizi yetu ya Ramadhani yaende na kuliangalia suala la kuunga udugu, ambalo hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Ni sababu ya mtu kufunguliwa riziki zaidi, ni sababu ya mtu umri wake ukawa una baraka na kheri na kuongezwa kwa sababu ya kuunga udugu. Imepokewa amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yubsata alayhi fi rizqi, yule anayependa kukunjuliwa riziki yake iwe nyingi, iwe na baraka, iwe na kheri, wa an yusa lahu fi athari, na anayependa kupata umri mrefu hapa duniani, falyasil rahima, aunge udugu. Kuunga udugu ndiyo sababu ya kufanikiwa kuyapata hayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha uzito wa kuunga udugu, ametuambia maneno ambayo tuyabebe tuyafanyie kazi kabla Ramadhani haijaingia. Anasema, taallamu min ansabikum, jifunzeni kupitia nasabu zenu, yani kupitia majina ya baba zenu, babu zenu, kupitia majina hayo ya familia ya koo zenu. Jifunzeni, manake tafuteni ndugu zenu kupitia majina hayo. Akasema, taallamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, tafuteni kupitia nasabu zenu kile kitakachowawezesha kuunga udugu wenu kwa kiasi cha uwezo wenu. Na leo zimekuwepo njia nyingi za watu kutafuta hiyo kupitia mambo ya DNA na vitu vingine. Kisha akasema, fa inna silata rahim, kwani kuunga udugu, mahabbatun fil ahli, kunajenga mapenzi kwa wale ndugu. Matharatun fil mali, kunaongeza mali, kunafanya mali yake mtu iwe na baraka na iongezeke. Mansaatun fil athari, kunaongeza umri vile vile. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatuambia, ahabbul a'mali ila Allah, matendo yanayopendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu, imanun billah, kwanza ni kumwamini Mungu, thumma silatu rahimi, kisha kuunga udugu. Halafu akasema wa abghadhul a'mali ila Allah, na matendo yanayochukiza mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Akasema al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mungu, thumma qati'atu rahimi, kisha kukata udugu. Vyovyote itakavyokuwa usikate udugu, vyovyote itakavyokuwa usiseme sisemi naye mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.